Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kabisa ubuheri wa afya na ni mzima hapo popote ulipo. So ni kukaribisha wewe katika media yako kubwa kabisa inayojulikana kwa jina la Dar_Live_Trends. Bwana, ikiwa hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe uweze kupata zile update motomoto kabisa na zilizokwenda shule. So ili uwe wa kwanza kupata bwana update hizi hapa, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia bila kusahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa. E bwana, hakuna asiyejua kwamba sherehe za mabingwa ni sherehe moja tu ambayo itafanyika pale siku ya kesho tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo ni pale Simba ambapo wataenda kufanya sherehe hizo hapo. Lakini bana, katika sherehe hizo hapo kuna vitu vingi sana ambavyo vitaweza kuhappen, ambapo tuliona kabisa Mo Dewji jana akiongozana na Diamond Platnumz Simba waliweza kutua katika kituo chao cha Wasafi TV wakiluka live kabisa kupitia Wasafimedia, lakini pia Wasafi TV yenyewe na Wasafi Radio, ambapo waliweza kusema za ukweli kuzungumzia mambo mengi sana kutokana na siku hiyo hapo ya Jumapili. Lakini bana, kitu ambacho natakiwa ni kuambie tu ni kwamba hivi Mo Dewji baada ya kutoka pale pia aliweza kuwasiliana na uongozi wa TanashaDonna Oketch ili kuweza kuona kama TanashaDonna Oketch pia kama anaweza kutua siku hiyo ya kesho katika viwanja vile pale vya Uhuru. Ingependeza sana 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 kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Diamond Platnumz akiwa huku basi TanashaDonna Oketch akiwa kule basi kila kitu kingeweza kwenda sawa kabisa. E bwana, sikwambie mtu Simba kama Simba wakiamuaga kufanyaga vitu vyao basi huwa wanafanyaga vitu vyao kweli kweli, kwa sababu haijawahi kutokea na ni kitu kikubwa sana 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 kwa Mo Dewji kutaka kumleta TanashaDonna Oketch. TanashaDonna Oketch ana kila sababu, ana deserve kabisa kuwepo katika tamasha hilo la Simba kwa sababu TanashaDonna pia ni msanii ambaye ni mkubwa sana kwa sasa hivi na pia akitua katika hafla hizo hapo pia ataweza kuongeza mashabiki, wataweza kujaa rufufu kabisa kwa sababu tunafahamu siku zote mashabiki ni watu ambao wanapenda vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu mpira na mziki ni vitu ambavyo havitegemeani, lakini pia vinategemeana, kwa sababu mshabiki anaweza akapenda Simba lakini vile vile akampenda Simba mwanamuziki ambaye ni Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifurahia sana kitendo cha Diamond Platnumz kwenda kutumbuiza katika jukwaa lile pale la siku ya Jumapili la Simba mabingwa ama siku ya mabingwa duniani, kwa sababu siku hiyo imeitwa siku ya mabingwa kwa sababu tunajua kabisa Simba ndo ambaye ameweza kuchukua Premier ya Tanzania hii hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki na TanashaDonna Oketch pia anaweza akatua kutokana na tamasha hilo ukubwa wake, lakini pia ukubwa wa TanashaDonna Oketch ni wa kuzingatia vile vile. Kwa hiyo ana kila sababu, ana deserve kabisa kutua katika uwanja huo wa Taifa katika sherehe hizo za Simba, kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta gumzo na mashabiki pia wakiweza kuongea mambo mengi sana kutokana na swala hilo hapo, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeamini ama angedhani kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kutua au ataweza kutoa au ataweza kutua katika uwanja huo hapo wa sherehe za siku ya mabingwa. E bana, sija akakwambia mtu bana, TanashaDonna ana kila sababu kusema za ukweli, kwa sababu tunamuona TanashaDonna ni mtu ambaye sasa hivi anafanya vyema sana na kila mmoja kumfuatilia TanashaDonna Oketch kwa hali na mali, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameonekana sasa hivi akiwa chachu kati ya wanamuziki wale wakubwa kabisa, wanamuziki wale ambao wako juu kabisa, na hivyo kila mmoja akimuona TanashaDonna Oketch ni kama new queen of Africa, na kila mmoja kumpigia saluti TanashaDonna Oketch kwa kile ambacho anachokifanya. TanashaDonna Oketch kusema za ukweli ni mtu ambaye anahitaji pongezi nyingi sana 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 kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu hata kama Simba wasipoweza kumleta TanashaDonna Oketch katika siku hiyo, lakini ni kitu kikubwa sana ambapo tajiri mkubwa East Africa Mo Dewji mpaka yeye kufikia hatua mpaka akakuona na akakumention kwamba unaweza ukawepo, ni kitu kikubwa sana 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 ambacho kusema za ukweli hakijawahi kutokea, wala si kitu kidogo kama ambavyo watu walidhani. Kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja ameweza kufurahi, kila mmoja ameweza kutia maneno yake mazuri kabisa kutokana na situation hiyo hapo ambayo imeweza kutokea. Lakini all in all ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata mashavu mengi sana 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 ambayo watu wengi hawajaweza kuamini kama TanashaDonna angeweza kupata mashavu hayo hapo. Tuliona tu juzi kati hapa aliweza pia kunyakua deals la Infinix Note 7 akiweza kulitangaza kabisa, na kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana kwake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema sema sana kuhusiana na TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day TanashaDonna Oketch amekuwa kila siku akiwa prove watu wrong na kuonekana kwamba yeye amejipanga kinoma noma na yuko okay na ni mpambanaji wa shoka kabisa. Hivyo watu ambao wanaongea mambo mengi sana kutokana na TanashaDonna Oketch, basi vitu vikali sana vinakuja. Fikiria mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, fans wa TanashaDonna Oketch, fans wa Simba Sporting Club, fans wa Diamond Platnumz, unamwona kabisa TanashaDonna Oketch anatua pale na anazidi kufanya vitu vikubwa sana. Wewe unafikiria ni kitu gani au unawaza ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea? Hayo tunaweza kusema yatakuwa ni mafuriko na kila mmoja atafurahi uwepo wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu wengi hawajawahi kumuona TanashaDonna Oketch on stage anakuwa kwa vipi. Lakini bana, kupitia Simba siku ya mabingwa duniani tutaweza kumuona TanashaDonna Oketch kwa sababu kila kitu nahisi kitakwenda sawa kabisa na TanashaDonna Oketch ataweza kutua katika siku hiyo hapo ya mabingwa. E bana, sikwambie mtu cha mtu huliwa na mtu siku zote, ndio maneno ya Waswahili wanasema hivyo. Na hivyo mashabiki wa TanashaDonna humsubiria TanashaDonna ili aweze kuwapa burudani iliyoshiba kabisa kutokana na siku hiyo ya siku ya mabingwa ambayo inaletwa kabisa na Simba Sporting Club, kitu ambacho watu wengi kwa kweli wamekuwa wakisubiria kwa hamu wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu sana ili tu waweze kupata zile raha ambazo hawajawahi kuzipata siku zote. E bwana mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usisahau kucomment ili tuweze kupokea maoni yako. Asante sana.